Naam, mambo vipi? Ni siku nyingine tena na niko mara nyingine tena katika kipindi chako bora na pendwa kabisa cha Mikasa, na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Na leo bwana, niko pande za Morogoro na niko na kijana hapa ambaye kijana huyu yeye amepitia mikasa mingi sana katika maisha yake. Huyu yeye aliwahi kuwa houseboy sehemu fulani hivi, akakutana na vitimbi vitimbi huko, lakini pia baadaye pia akaja kukutana na mtu mtandaoni ambaye alianzisha naye mahusiano bila kufahamu kwamba mtu yule alikuwa si mtu wa kawaida, alikuwa ni jini. Na viko vitu vingi ambavyo vilimtokea na viko vitu vingi sana vya kujifunza katika historia yake. Ametuomba tumfiche uhusika wake kidogo kutokana na sababu tofauti tofauti za kiusalama wake na yeye ambavyo ametuomba, na sisi kama kawaida yetu huwa tunamsikiliza sosi wetu nia tu tupate historia yake na tuweze kujifunza vitu vingi. Sasa tuko naye hapa na tunazungumza naye. Habari yako mzee?
Habari nzuri, niko poa kabisa.
Uko poa? Habari za Morogoro?
Habari za Morogoro nzuri tu, sijui wewe.
Ah, safi tu. Hapa panaitwaje hapa?
Hapa bwana panaitwa Chamwino.
Chamwino.
Yeah.
Sawa sawa, naona mandhari yake udongo nini nini.
Kawaida tu Morogoro kuwa na udongo kama huu mwekundu, jambo la kawaida tu.
Sawa. Hapa wana maarufu sana labda kwa kilimo gani au wanafanya shughuli sana zipi hapa?
Morogoro. Morogoro huwa vilimo, baadhi ya vilimo vipo vingi, wanalima mchele, viazi.
Sawa. Sasa tukiingia katika story, mwanzo kabisa uliniambia uko uliwahi kufika Dar es Salaam ukafanya vitu ukafanya kazi pale, kazi za ndani houseboy, ukakutana na vitimbi vitimbi pale, lakini pia ukarudi tena Morogoro ukakutana na vitu vingine vikubwa. Sasa mimi nataka tuanzie mwanzo kabisa, ili kabla hujaenda Dar es Salaam maisha yako yalikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini na ilikuwa kwa vipi?
Kati kabisa kwanza maisha yangu kabisa mara ya kwanza kabisa alikuwepo Morogoro. Maisha yangu kabisa hali halisi, nimezaliwa Morogoro, nimekulia Morogoro, naishi Morogoro. Hali halisi ya maisha kabisa yangu kwanza kabisa Morogoro, nilikuwa nasoma, nilifika mpaka kidato cha nne. Kwenye kufika mpaka kidato cha nne, nikafanya mtihani, nikafaulu. Yaani wakati huo sina baba, sina baba wala sina mama. Huku na huku nipo na kakaangu tu. Kakaangu mwenyewe, yeye mwenyewe ndo hivyo hivyo, yani tuseme naye kama vile hajiwezi. Naye anafanya fanya vibiashara vidogo vidogo tu vya kupata 3,000 4,000, 5,000. Kwa nilipofaulu huku na huku nikasubiria majibu, majibu yakatoka kweli nikafaulu, ila kujiendelezea shule nilikuwa sina.
Kwa katika maisha yako ulikuwa ukiishi na kaka yako peke yake? Wazazi walikuwa wapi?
Wazazi tayari washatanguliaga kitambo.
Ah, okay.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe nimelelewa na mdogo wangu.
Ah, okay. Kwa mlikuwa ukiishi wawili?
Tulikuwepo wawili. Basi ndio hivyo majibu yakatoka, ila kujiendelezea shule nilikuwepo sina. Basi huku na huku nimekaa kaa sana Morogoro, nimekaa kaa vile mwaka na nusu hivi. Huku na huku nikasikia imetokea kazi, kutokea kazi nikaambiwa niende Dar. Kwa mara yangu ya kwanza kabisa ndo naenda Dar. Huku na huku nimeenda mpaka Dar.
Kazi ambayo ni kazi gani?
Kazi yani ambayo kazi yenyewe ni houseboy yani.
Dar es Salaam sehemu gani?
Dar es Salaam Masaki.
Masaki. Sawa.
Yani ni pakishua pazuri tu. Huku na huku kweli ndio nimeenda mpaka Dar, maana mimi sipajui, nikapokewa pale Ubungo. Kupokelewa Ubungo na gari special kabisa imekuja pale, nikapanda. Tumeondoka hadi sehemu ambayo inaitwa Masaki, sehemu tulivu, ni nzuri sana. Kweli nimeenda kazi yangu ya pale houseboy nilikuwepo na katakata maua, namwagilia, na lima lima nini, namwagilia maji, nasafisha safisha mabanda ya kuku. Pale kulikuwepo na mamangu wa kazi, mamangu yani ambaye ni alonipa mimi kazi, na baba ambaye alonipa mimi kazi. Na kuna house girl mwingine naye.
Ah, kumbe kulikuwa kuna house girl na house boy.
Kulikuwa na house boy na house girl.
Ambapo wewe kitengo chako cha kazi kilikuwa ni kipi? Majukumu yako?
Majukumu yangu mimi yalikuwa kukatakata maua, kumwagilia, kusafisha safisha mabanda ya kuku, kuwalisha kuku. Ndio kitengo changu kilichokuwepo mimi.
Na ule house girl yeye?
House girl yeye kawaida yake kufuafua nguo za baba za mama, na kupika pika na kusafisha safisha ndani nini, chumbani, sebleni, kwenye vioo nini, hivyo yani.
Sawa.
Basi nimefanya fanya pale kazi, nimefanya fanya kazi huku na huku.
Mm.
Asa mama yule mama mwenye nyumba akaanza kunipenda.
Mm.
Kanipenda huku,
Anakupenda kama kijana wake wa kazi, anakupenda vipi?
hajamaanisha hivyo yani kama ananipenda kijana wake wa kazi, yani kaingia ni moja kwa moja yani ananipenda yani tu mtu kama na mpenzi wake.
Sasa alikuwa na mume wake pale.
Mume wake maana alikuwa ni mtu wa kutoka, kai sana nyumbani.
Mm.
Unakuta miezi miwili anatoka, au unakuta mwezi, unamkuta anaondoka mwezi hata na wiki mbili arudi.
Mm. Mm.
Yani ndio ilivyo kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo yule bi mkubwa akanitongoza nini, yeye mwenyewe akanitongoza.
Mm.
Kweli ile swala mimi nilikuwa sijalizika nalo, nilikuwa nampinga pinga, lakini kutokana na vikwazo vyake nilivyokuwa nampingia, mwisho wa siku nimeona basi ngoja inabidi mimi mwenyewe nikubali tu. Basi kweli ikaendelea ile hali, mimi nikakubali.
Kwa hiyo mume wake alikuwa yeye yani hakai hapo nyumbani.
Alikuwa anasafiri yani hususani anakata miezi mitatu miwili yani arudi.
Mm.
Akirudi unakuta anakaa siku mbili au siku moja anaondoka tena.
Mm.
Kwa labda nahisi labda bi mkubwa kuna baadhi ya vitu kwa mume wake alikuwa vipati.
Na huyo mama alikuwa ni mama wa nyumbani ama alikuwa naye anafanya kazi?
Huyo mama yeye alikuwa anafanya kazi, anarudi, ila kila siku alikuwa anarudi.
Ah, okay.
Jumapili tu ndo anapumzika.
Mm.
Kweli huku na huku ikaenda.
Mm.
Basi avonitongoza nini, mimi mwenyewe nilikuwa namkatalia, ila mwisho wa siku nikamkubalia. Huku na huku nilivyomkubalia nini, mara ananiwekea mitego nini, njoo chumbani kwangu. Anavizia tayari yani mfanyakazi kashalala, maana mimi nipo nje, unakuta ananiita.
Mm.
Kweli naingia hadi chumbani kwake, tunapiga piga story na mambo mambo tena mengine, natoka naendelea tena kufanya fanya zangu kazi nini.
Mm. Wakati huo sasa nyumba inabaki wewe, mama mwenye nyumba na dada wa kazi. Kwa mlikuwa mna uhuru wa kufanya vitu vyenu.
Yani nilikuwa ni uhuru mkubwa sana, maana kutokana na kila mtu alikuwa na mambo mambo yake.
Mm.
Hususani baba hayupo, mama sometime unamkuta yupo au sometime hayupo.
Mm.
Niko mimi namfanyia kazi. Basi mwisho wa siku mimi nikatembea na yule mama. Nikatembea naye kama mara mbili mara tatu hivi.
Mm.
Mwisho wa siku mume wake siku hiyo alikuwa anarudi.
Mm.
Mume wake siku hiyo kwenye kurudi mimi nilikuwepo nipo ndani kwa huyo mama.
Mm.
Nilipokuwepo ndani kwa huyo mama nashangaa oni inagongwa nje.
Mm.
Wakati huo yani siku zote huwa yani akirudi anapiga simu, bwana mimi leo narudi, ila siku hiyo hajapiga simu. Asa kwenye kurudi anapiga honi. Kupiga honi inabidi mimi nitoke mule ndani kwa yule mama, nitoke hadi huku nje nifungue mlango nimfungulie geti. Kweli nimemfungulia geti nini. Karudi tena kaingia ndani kule kaelewana na mke wake nini. Kweli kakaa kama siku mbili kaondoka tena. Mwisho wa siku naye mfanyakazi yani naye nilikuwa na mazoea naye sana.
Wewe wa kike.
Mwisho wa siku mfanyakazi mimi nikaenda huku na huku nikamtongoza kweli akanikubalia. Maana mfanyakazi alikuwa hajui kama mimi natembea na mama mwenye nyumba.
Yani mama mwenye nyumba ndiye ambaye alikutaka wewe, lakini mfanyakazi wewe ndio ulimtaka.
Nilimtaka hususan.
Alikuwa ni mtu wa umri wako yani.
Alikuwa ni umri wangu yani tuseme tunakaribiana.
Mzuri.
Mzuri.
Alikuwa mzuri zaidi kati ya mama mwenye nyumba na ule house girl ni nani?
Mama mwenye nyumba alikuwa mzuri zaidi kwa kweli.
Eh. Sawa, baada sasa ya kwanza misele kwa house girl ikawaje?
House girl kuna huku kweli nimemfukuzia, mwisho siku nikaja nikamtongoza, nimemtongoza, nimekubaliana, amekubali vizuri.
Mm.
Ila hapo mama mwenye nyumba alikuwa hajui wakati huo kama mimi tayari nishamtongoza mfanyakazi. Na mfanyakazi naye alikuwa hajui kama mimi natembea na mama mwenye nyumba.
Mm. Kwa sasa ukawa unapiga huku na huku kama Pele, kama Ronaldo.
Nilikuwa napiga huku na huku wenyewe wanavyosema kama Cristiano Ronaldo.
Eh.
Basi huku na huku ile hali ikaenda, mama ajui, mfanyakazi naye ajui, kwa wote nilikuwa nawachanganya ndo kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Basi mwisho wa siku nikaja nikatembea na mfanyakazi, nikatembea na mfanyakazi, mwisho wa siku baba tayari kashaondoka wakati huo.
Mm. Mm. Mm.
Na wakati huo bado chupu chupu anifume na mke wake.
Mm.
Sasa siku hiyo kaaga, bwana mimi naondoka tena kikazi. Kuondoka tena kikazi, kumbe kwenye kikazi chenyewe hajaondoka, ili mradi yani kama vile kazuga tu, karudi tena.
Mm. Mm.
Napo siku hiyo napo bado kidogo siku hiyo napo anifume, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hajanifuma.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia ukweli yule pale mama, nikamwambia bwana cha kufanya sasa hivi bwana wewe kaa utulie.
Maana mume wako unaona hii sasa hivi safari ya pili nataka atufume tena afu mimi na wewe. Kwa mimi sasa hivi nakuomba bwana, kila mtu afanye mambo yake. Mimi nitakuwa nabaki kama kukuheshimu tu kama mamangu mwenye nyumba basi. Yule bi mkubwa lile swala kalipinga sana.
Mm.
Kaniambia hamna, mimi siwezi nikakuelewa. Siwezi nikafanya kitu kama hicho na hatuwezi akatufuma, na mimi mume wangu namudu vizuri tu.
Kwa wakati huo sasa tayari uko na mahusiano na watu wawili katika ile nyumba moja.
Na watu wawili kwenye nyumba moja.
Mm. Mama mwenye nyumba na yule house girl yupi ambaye alikuwa yani wewe ulikuwa unamuelewa sana yani ukipatana naye?
Mama mwenye nyumba mimi nilikuwa namuelewa zaidi.
Sasa mbona ulikuwa unataka kuachana naye?
Nilikuwa nataka niachane naye kutokana na vigezo, mara mbili nzima mume wake bado kidogo yani anifume.
Mm.
Kwa katika kuescape kuna huku hajanifuma.
Mm. Alikuwa ni mama mkubwa sana ama mama kama?
Lakini hapana, alikuwa sio mama mkubwa sana, kitu kama miaka 30 na kitu hivi, 35 36 kafika.
Mm.
Basi huku na huku ile hali ikaenda, akaja tena, maana ilikuwa wakati wa likizo, yule mama akaniambia, kuna mwanangu anakuja. Nikamwambia mwanao?
Mm.
Kwani wewe sema sijakutaarifu kama mimi nina mtoto, na mtoto. Nikamwambia hujanitaarifu. Basi ndio hivyo, kuna mwanangu anakuja. Nikamwambia kwani anakaa wapi? Kaniambia hamna, yeye anasoma.
Mm.
Anasoma form ngapi? Ananiambia anasoma form 5.
Mm.
Wapi? Ananiambia anasoma form 5 mkoani huko. Ila kesho ndo hapa sasa hivi nimetoka kuwasiliana naye, nimemtumia hela ya nauli, kesho anapanda gari, nenda nikampokee, anakuja.
Mm.
Nikamwambia kwa anafikia hapa hapa. Ananiambia anafikia hapa hapa.
Mm.
Nikamwambia sawa, da mimi nahitaji nimuone wewe mwanao, maana unamsifia sana, unasema amefanana na wewe nini.
Mm. Mm.
Sawa basi usijali. Kweli kesho yake kaenda kampokea, kaja naye hadi pale, ananitambulisha, bwana huyu mimi mtoto mzuri.
Mm.
Unajua tena mtoto acha hatari.
Mtoto wa mama mwenye nyumba, mtoto wa bosi. Alikuwa anaitwa nani huyo?
Mtoto alikuwa anaitwa Sarai.
Sarai.
Bonge moja la mtoto hatari.
Ehe.
Mtoto mweupe.
Mm.
Yuko form 5. Alikuwa anasoma Iringa huko.
Mm.
Amekuja pale kanitambulisha.
Mm.
Yule bi mkubwa naye kamwambia mwanae, huyu bwana houseboy anafanya fanya kazi za hapa hivi na hivi nini, kazi ndogo ndogo.
Mm.
Kwa hiyo atakuwepo kama vile kaka yako tu.
Mm.
Akasema sawa, atojali. Kweli huku na huku nikajenga naye urafiki ule mtoto wake ambaye mtoto wake mwenyewe ana miaka 17.
Mm. Mm.
Nikajenga naye urafiki ule mtoto wake, nikajenga naye urafiki. Kweli nimejenga naye urafiki, urafiki umenoga sana huku na huku nini.
Mtoto wa kishua.
Mtoto akishua. Hususani yani mwenyewe naye mtoto kani tuseme alitokea kunipenda.
Mm.
Lakini japokuwa pia alitokea kunipenda mimi mwenyewe, lakini sijataka kuonyesha udhaifu wangu, nikamfuata nimtongoze.
Ndio.
Kweli mtoto nimemtongoza nini? Hususani yani kanisumbua karibia kaa wiki nzima, yani jibu hataki kunipa.
Mm.
Kweli huku na huko nini nimemtongoza, jibu hataki kunipa, ananisumbua, kanisumbua sumbua sana.
Mm.
Kwenye kunisumbua tena, mwisho wa siku mimi nikaona ngoja kama nimpuuzie tu.
Mm.
Wakati huo mtoto ana simu, mimi sina simu. Nipo tu kienyeji.
Mm.
Huku na huku mtoto ananiambia, bwana, vizuri zaidi ukitaka uongee na mimi, wewe bwana tafuta simu.
Mm.
Nikamwambia, asa mimi nitapataje simu na kati mimi hapa tena stoki na kutoka tena mara moja moja sana, tena kama nikienda dukani na kurudi, maana asilimia nyingi vitu vingi sana nyie mmenunua mmeweka humu ndani.
Mm. Mm.
Kaniambia bwana mimi ndio hivyo, wewe bwana vizuri zaidi ukitaka mahusiano na mimi tuongee vizuri, nicheki kwenye simu.
Mm.
Mtoto ana simu kubwa tu. Wakati huo mimi mwenyewe kuna kihela changu kidogo nimekipata kama shilingi 15
Mm.
Kama shilingi 15. Siku ile bi mkubwa alikuwa ametoka ameenda wapi? Ameenda kazini.
Mm.
Nikamwambiaje bi mkubwa, nina hela yangu hii hapa, naomba ukirudi uninunulie simu. Kaniambia, asa utaanzaje kutumia simu kama hiyo, simu yote ndogo ndogo 15,000? Kwanza sidhani kama simu 15,000 ipo dukani. Wewe achana nayo tu, ngoja mimi nitakununulia simu kubwa zaidi ya hiyo.
Mm.
Nikamwambia hapana mama, mimi nakuomba fanya juu chini leo, mimi niletee tu hata hicho hicho tu, iko cha batani kidogo dogo, mimi nataka nisogeze siku mbili tatu, hiyo simu kubwa utanunuliaga tu, mimi mwenyewe nikipata hela utanunulia.
Mm. Mm.
Kaniambia sawa, haina shida. Kweli karudi na simu, kanigaia simu, laini sina.
Mm.
Huku na huku nini, ule mtoto katoka nje, nimeongea naye, nikamwambia sikia, mimi simu leo nimepata, sema nifanyie mazingira kunitafutia line.
Maana mimi sina hata kitambulisho hivi na hivi nini, wewe kitambulisho unacho, nitafutie line. Kweli kachukua line, kanisajilia, kanigaia, nimeweka, kaniwekea na namba zake. Mimi mwenyewe nikamdipu namba yangu imetoka kule kwake. Basi hivi na hivi nini, nilikuwa na chati naye, na chati naye. Mwisho wa siku mtoto naye kajaa kwenye mfumo. Siku hiyo nimevizia tena, bi mkubwa katoka na ausgeli, wameenda sokoni. Kwa ndani tuko wawili tu sisi kama sisi, ni nyumba kubwa tu, ni apartment moja. Ni mbonge wa mjengo tu mzuri tu. Basi kwa ndo hivyo pale. Bi mkubwa na ausgeli wametoka, ndo kama hivyo baba kasafiri, anakata miezi mitatu minne huko. Basi mimi nilikuwa ni uhuru kwangu. Nilikuwa nafanya naye tendo ile pale msichana wa kidato cha 5. Basi huku na huku nini ile hali ikaenda ikaenda ikaja nafanya fanya naye tendo nini, mwisho wa siku nikaja zangu nje. Kwenye kuja zangu nje nimetoka tena naenda kufanya fanya kazi, nalisha kuku, nakatakata maua nini. Mwisho wa siku yule bi mkubwa akarudi. Kurudi ananifokea sana, ananiambia vipi mbona umechelewa mpaka sasa hivi? Bado tena yani hujakatakata hata maua. Ndio sasa hivi ndio kwanza unaanza kukatakata maua, unalishalisha kuku, unamwagilia mwagilia maua, afu sio kawaida yako. Kwa nini? Nikamwambia amna bi mkubwa, kutokana na uchovu tu ndio maana nilikaa nimepumzika sana. Kaniambia sawa, ila mimi sitaki ijitokee tena hii hali kama leo. Nikamwambia sawa bi mkubwa, usijali. Wakati huo namuita bi mkubwa ngapi kwa kumheshimu tu. Ila tukiwa kwenye sehemu zetu siwezi nikamuita mambo kama haya.
Anakunyenyekea.
Ananyenyekea yeye, ila pale yeye anaona kama yeye nikakaza ili kumzuga yule ya usigeli. Na mimi mwenyewe nalegeza ili kutokana na usigeli asitambue kitu chochote. Kweli basi nilikuwa namchanganya bi mkubwa au usigeli, mtoto wake tena wa kike, wote watatu Bila wote kufahamiana.
Wote watatu kwa pamoja bila wote kufahamiana. Kila mmoja alikuwa anampa huduma yake kwa wakati wake.
Yeah. Ilikuwa ni hatari. Hatari kubwa sana, sema ndo hivyo.
Kawaje?
Kwa ndo hivyo ikawa pale. Nilikuwa tembea tembea na yule bi mkubwa. Mwisho wa siku bi mkubwa akanijulisha, bwana mimi mwanangu wiki fulani natakiwa anaondoka. Kubwa. Bi mkubwa akaja ananiambiaje, da bwana mwanangu inatakiwa anaondoka. Nikamwambia anaenda wapi mama? Anarudi tena shule, likizo hapa si fupi, kwa hiyo lazima arudi tena shule. Nikamwambia kwa nampeleka mwenyewe hadi kabisa terminal. Kaniambia nampeleka. Si nipo na gari nampeleka. Nikamwambia sawa mama, ila kabla hujampeleka ukiwa unapita naye getini hapa naomba nimsalimie hata nimuage. Kaniambia sawa usijali. Kweli mimi nimekaa pale getini, wakati wote tayari washajiandaa tayari washavaa nini kila kitu, mabegi yake ya nguo yule binti. Anapita pale getini, kasimamisha gari bi mkubwa, nimefungua mlango, ananisalimia yule binti. Kwa kweli bwana mimi naondoka hivi na hivi nini na kusoma.
Wakati wenyewe mshagana lakini.
Wakati huo na huyo binti yake.
Wakati mlikuwa kwenye mahusiano na mlikuwa mna chat.
Tulikuwa na mahusiano. Lakini huko na huku mwisho wa siku mahusiano yakaja yalikatika. Nilikuwa sichati naye. Kwa ndo yani kwa kumwagia kwangu ndo ilipitia njia hiyo, yani bi mkubwa akapita naye pale getini. Kaniambia mimi bwana naondoka hivi na hivi lakini nitarudi. Nikamwambia sawa, nakutakia masomo mema. Kaniambia sawa kaka. Wakati huo bi mkubwa hajui lolote kama mimi natembea na binti yake. Bi mkubwa akaniambia hapo umelizika tayari? Nikamwambia hapo tayari bi mkubwa nishalizika. Safari njema. Haya na wewe pia. Nikamwambia haya. Wakati huo bi mkubwa kumbe akili yake yote, yani mawazo yake yote bi mkubwa kumbe plani zake alizopanga yeye bi mkubwa. Ameita taxi, kuita taxi ampakia yule binti yake ampeleka hadi terminal. Wakati huo mimi nilipofungua ule mlango, maana kuna geti kubwa na ikimlango kidogo dogo, kuna geti la kupita gari na kupita mtu. Wakati huo lile geti kubwa mimi nimelirudisha, nimeacha wazi kile cha nanilio, kile cha kupita mtu. Wakati huo tayari bi mkubwa kashaita taxi tayari, tayari washaondoka. Bi mkubwa yeye karudi. Kurudi kakuta geti kubwa ile limefungwa, kipo kimlango kidogo. Kapiga honi sana. Wakati huo mimi nipo ndani kule. Nipo ndani na mfanyakazi, tumefungulia redio, muziki mkubwa sana, tuna enjoy tu.
Nakula bata.
Tunakula bata bata batani, tuna enjoy.
Mm.
Ushaona bwana?
Mm.
Wakati huo bi mkubwa anapiga sana makelele, anaita piga sana honi.
Mm.
Anaita wakati huo mimi nimefungua mlango muda huo, muda tu. Sijafanya kazi yoyote, sijasafisha mabanda ya kuku, sijawalisha kuku, sijakatakata maua, sijamwagilia maji, sijafagia fagia majani yale, sijachoma hata moto majani.
Mm.
Bi mkubwa anapiga sana makelele wakati huo sisi tuko ndani, mziki mkubwa nini.
Mm.
Huku na huku zile kelele sisi tulikuwa tuzisikii, maana kutokana na redio, yani mziki mkubwa.
Mm.
Huku na huku bi mkubwa kahisi nahisi huku leo kuna jambo huku. Maana huyu houseboy hayupo, afu house girl hata nje hayupo, nahisi hao wapo wote ndani.
Mm.
Kwa bi mkubwa alichofanya kaingia moja kwa moja mpaka ndani. Vyumba vyote kaangalia, kaja kutufuma jikoni. Kutukuta jikoni bi mkubwa, katukuta mfanyakazi hapa tayari ashapika pika mboga nini. Alikuwa anamalizia, alikuwa anataka apike pike na ugali.
Mm.
Kwa katukuta mimi na mfanyakazi tumekumbatiana nini. Tunafanya fanya mambo yetu pale. Huku na huku mimi nilikuwa sijamuona bi mkubwa wala mfanyakazi naye alikuwa hajamuona. Mwisho wa siku mimi nafumbua macho hivi namuona. Mwisho wa siku mimi mwenyewe nikabaki na duaa.
Mm.
Nimeduaa, nimeinamia chini.
Mm.
Yule bi mkubwa alichukia sana. Kamchapa makofi kwanza yule mfanyakazi kama makofi matatu hivi. Akamwambia yani kuanzia leo yani sitaki nikuone kwenye nyumba yangu.
Mm.
Yaani sitaki kabisa nikuone, yani nakuchukia, sikupendi.
Mm.
Chukua ulicho chako ufungashe uondoke. Na shika hela zako, shika nauli, ondoka.
Mm.
Ni muda tayari ulishakuwa umeenda enda mida kama saa 11, saa 11 hivi.
Jioni.
Jioni. Kwa yule bi mkubwa akasema kama vipi naomba ni kesho uondoke haraka sana, maana sasa hivi muda ushaenda. Usije ukaja kunisababishia matatizo kwenye nyumba yangu, mimi sitaki kabisa.
Mm. Mm.
Kweli asubuhi yake pamekucha, yule mfanyakazi, yani wakati huo mimi mwenyewe bi mkubwa yani hajanigombeza, hajafanya kitu chochote. Maana mimi si ndo alikuwepo mtu wake.
Mm.
Kwa hiyo hajaongea kitu chochote yani. Yani alikuwa ananikubali. Ila yeye mfanyakazi alishamfukuza tayari, kamfukuza.
Wewe hujafukuzwa.
Mimi sijafukuzwa.
Mm.
Mimi ndo kwanza ni bado tena naendelea kula bata, niko zangu pale pale.
Mm.
Mfanyakazi alipofukuzwa asubuhi yake kafungasha kilicho chake. Asubuhi basi tena kaondoka.
Mm.
Kuondoka kwa nyumbani tuko wawili tu.
Baki wawili.
Tupo wawili. Wakati huo ilikuwepo weekend sasa.
Mm.
Nipo mimi na bi mkubwa.
Mm.
Tuko sebleni. Bi mkubwa kavaa night dressing. Mimi nimevaa tu track yangu na koti. Maana si nilikuwepo mtu wa nje nje tu, kukaa nje nini, kavi kulinda linda nini, kuhudumia hudumia vitu.
Mm.
Kwa nilikuwa ni sijavaa ile.
Mlikuwa mna uhuru sasa wakati huo, nyumba nzima mko watu wawili tu.
Maana tuko wawili tu.
Mm.
Mara kidogo bi mkubwa kafungua friji, kaniletea juisi.
Mm.
Mara kidogo mwenyewe kamimina maziwa, anakunywa. Maziwa fresh anakunywa. Mimi nakunywa juisi, kuna nini story story nini, tunapiga piga story nini.
Mm.
Wakati huo tayari mimi nishajisahau. Nishajisahau mlango kule sijafunga getini.
Mm.
Mlango mdogo upo tu. Sasa kumbe siku hiyo mume wake alikuwepo anarudi.
Mm.
Mume wake siku hiyo wakati anarudi alihisi tu kwamba leo nyumbani kwangu mimi nahisi leo kuna kitu naweza nikamfumania mtu. Mume wake wakati huo alikuwa na wenzake kama watatu hivi.
Mm.
Ambao wakati huo tupo sebleni tumekaa tunafanya mambo yetu, mara tunalishana juisi nini. Tunalishana juisi nini.
Mmekaa mikao ya kimahaba.
Makao ya kimahaba.
Mm.
Mimi nimekaa kwenye sofa, bi mkubwa naye kakaa kwenye sofa, kwa nini tumekumbatiana yani.
Mm.
Avoondoka mlango huku mimi wakati huo nimeacha wazi.
Mm. Mm.
Yule baba mwenye nyumba sasa anakuja na wenzake kama watatu. Wakati huo kashahisi kwamba mimi leo nyumbani kwangu naweza nikafumania kuna mtu, iwe au isiwe leo.
Mm. Mm.
Kweli jamaa anakuja kapiga honi, kapiga honi sana, mimi sijasikia.
Mm.
Kaingia mlango mdogo na wenzake. Wakati huo yani hajaingia mlango mdogo na wenzake. Yeye kama yeye kaingia mlango mdogo.
Mm.
Kuingia mlango mdogo wenzake kawaacha sehemu. Kawaambiaje, mimi nikifika nyumbani kwangu hivi na hivi, mimi nitawashtua lolote litakalotokea, mtakuja.
Wenzake kawaambia, basi sawa, wewe lolote la kutokea wewe si tuambie, si tunakuja. Maana wewe mwanetu hatuwezi tukakukataa, si tunakuja. Huku na huku, huku na huku, nashangaa imepigwa ile alamu. Alamu inalia, alamu inalia, yule bi mkubwa akashtuka. Akasema kuna nini? Mimi nikamwambia sijui, maana wote si tuko ndani. Iweje niulize kuna nini? Em toka uangalie. Mimi nikamwambia kwa sababu mimi mwanaume afu mwanamke afu mke wa mtu, inabidi wewe utoke wewe, mimi nibane sehemu. Kaniambia sasa sikia cha kufanya, nakwambia sehemu yote, na nakwambia sehemu yote uende ujifiche, usikatae. Nikamwambia sawa. Kaniambiaje, pita hapo, pita hapo, maana tuko sebuleni. Kaniambia pita hapo kwenye korido utakuta choo, kwenye choo pale utapita, afu utakuta kuna pazia kubwa, utajificha pale pale. Nikamwambia sawa. Kafungua mlango kamkuta mme wake. Mme wangu, kamkumbatia nini. Wakati huo mimi nasikia ila sioni, maana nilikuwa kwenye pazia nimejificha. Anamwambia oh, mme wangu hivi na hivi nini, kazi nzuri tu mke wangu hivi na hivi nini, salama. Anamwambia salama. Wakati wani hapo kwenye korido na sebule, yani karibu karibu tuna choo. Kwa wakati anaongea na mke wake, mimi chafya ikanibana.
Chafya.
Nikapiga chafya. Kweli yani nimekaza sana.
Na.